Ndugu mwenyekiti, kwa ujumla tunao wanafunzi kama 560 hivi baada ya kuwa wameondoka hao kidato cha pili ambao kwa ujumla wao wako 720. Ndugu wanajumuiya pamoja na viongozi mbalimbali tuliopo, tuko katika kusanyiko hili kwa heshima maalum. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tunafanya mahafali yetu ya mwaka huu, ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika mahafali hayo, na baada ya kusoma risala yetu alikubali kwa sehemu kutatua changamoto zilizokuwa zinatukabili. Mojawapo, tuliomba vifaa mbalimbali kwa ajili ya kurudufisha mitihani, na katika hilo alijibu kwa kuahidi kutuletea printer ambayo ahadi hiyo leo itaenda kutimia. Kwa hiyo katika mazingira hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba tukushukuru kwamba Waswahili walisema ahadi ni deni, na ulivyokuja kwenye moja ya familia zako ukakuta sisi tunalia, uliamua kulia pamoja nasi, na leo kwa vitendo unaamua kukamilisha ahadi hiyo, tunakushukuru sana. Lakini nje ya hapo, wakati tuko pale ndani tulizungumza, tumefanya mazungumzo fulani fulani, na ninyi hapa mmekuwa mashahidi kwamba kwa wiki iliyopita na mpaka jana walikuja watu wa RUWASA kwa maana ya watu wa idara ya maji, walikuja watu wa TANESCO jana. Jitihada hizo zote zinafanyika ili kuhakikisha kwamba tunapata huduma msingi za kijamii wakati tukiendelea kutoa huduma ya elimu katika shule yetu, na tunamwomba Mungu pamoja na watu wanaohusika na mambo hayo kutufanyia hayo upesi ili tuweze kupata huduma hizo. Baada ya maneno hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nifanye utambulisho kidogo na kisha nafikiri katibu mwenezi atatambulisha viongozi ambao umeambatana nao. Niombe kidato cha nne wasimame na watupungie mkono ambao ulipenda wawe hivi, na tunawashukuru kwa kuja. Asanteni sana. Kidato cha tatu wasimame. Asanteni sana. Kidato cha kwanza, asanteni sana. Nyuma yetu wako baadhi ya walimu ambao tuko nao hapa Mwagi Sekondari. Kwa pamoja tu tusimame tupunge mkono. Tumesema ni baadhi kwa sababu tuko kwenye kipindi cha mitihani. Baadhi ya watu baada ya mitihani wanakimbia kupisha wengine kuendelea na mitihani inayoendelea.
Mlemhola, tumsifu Yesu Kristu. Mimi napenda kuimba. Nani kama wewe Mungu? Nani kama wewe? Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe? Hakuna mwingine kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Asante Yesu. Ndugu zangu, watoto wangu, nimekuja tena. Niliahidi, nimekuja kutekeleza. Mliomba na mimi nimejibu maombi yenu. Watoto wangu mliomba photocopy mashine kwa ajili ya watoto wadogo zenu wanaobaki, na mimi nimeleta hii printer kwa ajili ya form 1, form 2, form 3 na form 4 ijayo.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, mimi kama nilivyosema ile kwanza kwamba mimi ni mzaliwa wa Mwabilanda, kata ya Mwagi. Ni mama yenu kabisa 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 kabisa, na ninawapenda sana. Toa printer aina ya Epson, ni printer ndogo unavyoiona, lakini ina mambo mengi sana, ni ya kisasa. Mwalimu unayetumia hii mitambo, naomba uje uelezee kidogo, kama kuna mwalimu ambaye anaweza akaelezea. Ametoka? Ametoka. Itasaidia sana, badala ya walimu kwenda kuhangaika kutafuta fotokopi na mambo mengine, hii itatusaidia sana, itatusaidia sana. Siku hizi hatuendi na limtambo likubwa kwamba yani ni likubwa kwamba limebeba mambo yote. Ni kitu kidogo lakini kina mambo makubwa na mengi sana. Kwa hiyo mtajifunza na nyinyi vitu vingi hapa, kwa maana ya kujiandaa na maisha mengine. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mimi nimekabidhi, na kilichobaki sasa ni ile ahadi ya maji pamoja na umeme. Ninaendelea kupambana, naamini serikali yetu imeshatusikiliza kama mwalimu alivyosema hapa, tayari upembuzi umeshaanza kufanyika. Jana walikuwepo watu wa TANESCO, lakini majuzi walikuwepo watu wa idara ya maji. Naamini kama nilivyosema kwamba 2024 tutakuwa tayari na umeme na maji, huenda hata isifike. Nawapenda sana watoto wangu, nawapenda sana. Ombi langu tena kwenu, naomba msiache elimu, naomba msiache elimu. Tumeanza na kumuita Mungu hapa. Mungu aendelee kuwa pamoja na sisi, akamjalie kila mmoja wetu, akawape maarifa zaidi na zaidi, akawabariki, mkasimame katika wote mlioko hapa, akawe juu, akawe kama mimi mwenyekiti wa umoja wa wanawake, akawe diwani, akawe waziri anayetokana na Mwagi Sekondari. Nimetangulia kusema hakuna mwingine kama Mungu. Mungu tulichokiomba naamini atakisikiliza. Kwa hiyo kila mmoja wenu aseme mimi ndiye nitakayekuwa kwa namna jinsi ndiyo. Asanteni sana, asanteni sana, niwatakie kila laheri, muendelee kuvumilia mvua, njaa, baridi, mateso ya aina yoyote, lakini mkiwa mnatafuta nini? Maarifa pamoja na elimu. Wahitimu, mmemaliza leo ndo mwisho, si ndio? Sasa mnaenda kuanza hatua ya kwanza, nyingine ya tatu tuseme, maana darasa la saba mmemaliza form 4. Kwanza hongereni sana, hongereni sana, hongereni sana. Mimi kama nilivyotamka, sitowasaidia kuwalipia ada, sitowasaidia mambo magumu mengine mengi, lakini 2023 mmeniheshimisha, na mimi nitakuwa pamoja na nyinyi kwa kushauriana, na tuna mazungumzo kama nilivyosema, mtakuwa na namba yangu, tutasaidizana mambo mengi sana.
Sisi tunakuombea kwa Mungu barabara yako iwe nyeupe kufikia malengo uliyojiwekea ya kisiasa, lakini kimaisha pia.
Amina.
Wewe ni mwenyekiti wa mkoa, lakini nyumbani ni Mwagi, na kwa sababu ni Mwagi ndo kwenu, basi tuseme zamani hadithi za kale zilisema mtu ameenda akaambiwa eshulagunweko unenele.
Karibu Mwabila. Ndio, ndio.
Na sisi tunakuomba kwenye mapito yako yote, ukikutana na kifaa kinafanana fanana na elimu, kilete Mwagi kama hakijaombwa kwingine. Lakini hata ukikutana na risala nyingine nzuri sehemu ukasema, ah, mbona Mwagi hawakusemaga la hivi, ukumbuke Mwagi ili ulete Mwagi.
Amina. Asante.
Jina langu ni Njila Abeli Peleka. Kwanza kabisa Kipindi cha mahafali tulimwomba mgeni rasmi aweze kutusaidia printer ili tuweze kuwa tunachapisha mitihani. Leo hii mgeni rasmi ametuwezesha, katuletea printer ambayo tulimuomba. Kwa kweli ametimiza ahadi yetu ambayo tulimuomba. Sasa hivi wadogo zetu hawatakuwa wanapitia changamoto ambazo kama sisi tulikuwa tunazipitia. Mfano, tulikuwa tunachanga hela ili tuweze kufanikisha zoezi la uchapishaji wa mitihani, lakini sasa hivi wadogo zetu watakuwa na amani, watasoma vizuri, hatimaye watapata ufaulu mzuri.
Kwa majina naitwa Simon Leonard Lucas. Tunapenda kumshukuru mgeni rasmi kwamba kabla hatujaondoka nimuomba vitu kama printer, umeme, maji, lakini leo tunamshukuru mgeni rasmi ameweza kutuletea printer ambayo itaweza kuwasaidia wadogo zetu ambao tunawaacha. Kwa hiyo basi mgeni rasmi tunamshukuru sana. Vile vile ana mpango wa kutuletea tena maji na kwa kweli tunamshukuru sana mgeni rasmi.
Kwa majina naitwa Godfrey Randego Makonyo, mwalimu shule ya sekondari Mwagi, pia ni mwandamizi taaluma Mwagi Sekondari. Leo hii tukiwa kama walimu wa Mwagi Sekondari tunamshukuru sana mwenyekiti wa UWT mkoa wa Mwanza kwa kutimiza ahadi yake aliyotuahidi kwamba atatuletea printer ambayo ni ya kisasa. Kwa kweli tunamshukuru sana na ametimiza ahadi hiyo. Hapa shuleni kwetu Mwagi Sekondari tulikuwa tunakabiliwa na upungufu wa vifaa ambavyo vingetuwezesha au ambavyo vinaweza kutuwezesha kutoa kopi pamoja na kuprinti material mbalimbali ambayo yanaweza kusaidia wanafunzi kujifunza na walimu kuweza kujifunza.
Mimi naitwa Musa Masanja Nigula, mkuu wa shule ya sekondari ya Mwagi. Tunamshukuru mheshimiwa kwa kutuletea hii printer katika ujio wa leo, ikiwa ni kutimiza ahadi yake aliyoitoa kwenye mahafali yetu ya mwaka huu. Kabla ya kupata printer hii, tumekuwa tukitumia gharama kubwa kwenye uendeshaji wa mitihani pamoja na shughuli zingine za kiofisi zikihusisha hasa kuprinti material mbalimbali, mitihani pamoja na taarifa zingine za kazi. Lakini kwa uwepo wa printer hii, kwa sababu pia inaweza wa kutoa photocopy, maanake kuna gharama zitakazopungua kwa sababu ya uwepo wa chombo hiki. Changamoto hiyo basi tutakuwa tumeikabili kwa kiwango kikubwa, na kwa sababu tutakuwa na chombo cha kwetu, gharama za uendeshaji zitakuwa ni ndogo ukilinganisha na hapo awali ambapo tulikuwa tunaweza kuwalipa wazabuni pamoja na kutumia watu ambao wanafanya biashara. Ni lazima kwa kweli tulitumia gharama kubwa kutoa photocopy pamoja na kuprint kwa sababu tumekuwa tukienda kwa wafanyabiashara. Hali hiyo itakuwa imekoma na hivyo tutakuwa tumepunguza ama kukata kabisa matumizi makubwa ya kuprint pamoja na kutoa photocopy. Tunamshukuru mheshimiwa, na pengine kama nilivyosema wakati tunakabidhiana, tunamwomba aendelee kuona shule hii isiwe mwisho kutusaidia.